Nyongeza ya Mheshimiwa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, namna gani tunaweza tukawashirikisha wananchi? Ushirikisho wa kwanza, Mheshimiwa, ni kuendelea kuwapa elimu, kwa sababu tumeamini kwamba moja miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakahifadhi hili eneo au yakatoa huo ushirikiano wa kuwashirikisha wananchi au wanakijiji ni kuendelea kuwapa taaluma. Lakini cha pili, Mheshimiwa, ni kuanzisha na kuendeleza vikundi shirikishi, vikundi ambavyo vitasaidia sasa katika kulinda haya maeneo. Lakini chengine, Mheshimiwa, tumeona moja miongoni mwa njia ya kuweza kunusuru maeneo haya ni kuhakikisha kwamba tunawasisitiza wananchi wanaendelea kupanda miti kwa wingi. Lakini kikubwa zaidi, tunaendelea kuwaomba wananchi wa maeneo yale waache kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo yale ya ule mlima wa Kilimanjaro, zikiwemo shughuli za kilimo, shughuli za ukataji miti, lakini mwisho wa siku wanakwenda kuchoma misitu au miti pale, mwisho wa siku napelekea majanga makubwa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu kubwa ambayo tumeichukua kama hatua kuwashirikisha wanakijiji. Lakini swala pili, Mheshimiwa, katika swala la kuboresha na kutunza hichi chanzo cha maji cha Materuni Waterfall, cha kwanza tunaendelea kutoa elimu kama kawaida yetu, kwa sababu tunaamini elimu ndio itakayokitunza kile chanzo. Lakini cha pili, tumesisitiza watu waendelee kuipanda miti pale, kwa sababu kisayansi miti ile ndio inakwenda kuvuta mvua ile na tayari kile chanzo kinaimarika. Lakini kikubwa tunaendelea kusisitiza wananchi wasifanye shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, mwisho wa siku wanaharibu hivyo vyanzo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.